Grace Gitonga na mtoto wake wanadaiwa walikuwa wamelala walipomsikia mtu akiingia nyumbani kwao. Anasema kwamba mtu huyo ambaye hamfahamu alitoa kisu na kumdunga shingoni baada ya kukataa kumpa mtoto.
Nimeona tu kama nimeenda. So wakati nimepiga nduru ndio ametoroka, na naambia huyu ndio huyo mtu anatoka. Huyo akamfuata hajamuona.
Mumewe Grace, Collins Otieno, aliyekuwa amelala fofofo, alidhania mkewe alikuwa akiota, ila alipoamka alimpata akivuja damu shingoni na tayari mwanaume huyo alikuwa ametoweka.
Usiku wa saa 9 hiyo masaa hiyo nikasikia huwa akipiga nduru akisema ui ui, nikajiuliza shida ni, nikaamka mbio nikamuuliza, kwani ni ndoto gani hiyo unaota unapiga kelele? Nyamaza. Akaniambia mtoto wangu, mtoto wangu. Kuangalia mtoto napata damu imejaa kwa uso kote.
Wakazi wamekashifu maafisa wa usalama kwa kushindwa kudhibiti wahalifu, jambo ambalo limewasababisha vifo vya wanawake wawili ndani ya wiki 2 zilizopita.
Hapa kuliuliwa mtu hata haijamaliza siku 3. Kuna wengine wameuliwa na hapa juu, mwingine na pale chini, na ni wa mama. Sasa tunauliza serikali inatufanyia kazi gani? Hata kama wanasema sisi ndio tumefeli, wanatufanyia kazi gani?
Grace Otieno alipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Ruiru ambapo alitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Polisi wangali wanamsaka mhalifu. Robi Omondi, K24.